Jambo na karibu Teachkrest, mwanadha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie madhara ya pombe kulingana na hadithi Kila Mchezea Wembe katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo.
But we think they have done this intentionally, si ndio?
Mwanzo kuna kupoofuka. Tunamuona tembo hajaamka na kuona tangu akunywe pombe iliyokuwa kule kwa Mama Pima. Jambo lingine ni kwamba unywaji wa pombe hufanya mtu kupoteza hisia za mguso. Tembo anapoteza hisia zake baada ya kunywa pombe iliyokuwa na sumu, na hisia zake zinarudi baada ya kupata matibabu. Hivyo kama hangepata matibabu, huenda hisia hizo zingepotea kabisa. Pia kuna kupoteza damu. Naambiwa kwamba damu ilitokea puani mwa tembo baada ya kubugia pombe haramu kwa Mama Pima. Pia kuna kutapika. Tembo anatapika sana baada ya kunywa pombe iliyo na sumu. Kisha kuna upweke, loneliness. Tembo anasema kuwa maisha yake ya hospitalini yanakuwa magumu kwa sababu hana mtu wa kwenda kumtembelea. Pia kuna kushushwa cheo kazini. Tembo anasema kuwa uraibu wake wa pombe ulichangia mengi aliyoyaona amejijengea, ikiwemo kuvumilia umeneja, kwani ulimsababisha kuwa mtepetevu. Pia kuna kukosana na wazazi. Tembo anasema kuwa hakuwa na mlahaka mwema na wazazi wake. Ule uhusiano haukuwa mzuri, kwani alikataa wosia wao. Jambo lingine ni kukataliwa. Tembo anakataliwa na kakake na dada zake kwa sababu ya purukushani alizokuwa akifanya kule nyumbani. Jambo lingine kwamba mtu hufanya fujo. Ule unywaji wa pombe hufanya mtu kuzua fujo kila mara, haswa nyumbani. Na tunaliona hili likidhihirika kupitia tembo ambaye alikuwa akizua fujo kila mara nyumbani, jambo ambalo lilimfanya kukosana na ndugu zake. Pia husababisha aibu. Tembo anasema kuwa ilikuwa aibu kuzua fujo kwa matanga ya mpwa wake. Pia kuna kutoweka nyumbani. Anamwambia Amy katika ile barua kwamba alitoweka nyumbani kila mara alipopata mshahara wake kila mwisho wa mwezi. Hakuwa akionekana nyumbani, labda alikuwa anaenda kuzitumia zile hela. Jambo lingine ni kwamba alikuwa na matusi. Mtu anapotumia pombe mara nyingi huwa ni mpiaro. Namuona tembo haachi nyuma, anamtusi mkewe kila wakati alipolewa. Pia tunamuona akijutia. Kuna majuto. Tembo anajutia matendo yote aliyoyatenda alipokuwa amelewa, kwa mfano kuzua vita na kutoheshimu wengine. Pia humfanya mtu kupoteza fahamu hivi kwamba anaweza hata kuibiwa. Tembo anaibiwa pesa zake alipokuwa mlevi na anashindwa
Alikuwa yuko Kwale. Sasa ndio nikasema huko Kwale hiyo 2 days kuna jamaa tulisoma naye hapo intern.
kumlipa Anjelika ndipo aruhusiwe kwenda nyumbani. Hivyo tunaona asingelikuwa amelewa angeweza kukumbuka pesa zake zilikokuwa, lakini kwa sababu alikuwa amelewa aliweza kupoteza fahamu na hivyo pia akaweza kuibiwa.
Nilimpigia nataka hii message, lakini yuko hapo na niliapply hapo dokta wachana kumbe zile shule zote ziko na intern.
Pia kuna kutozingatia usafi. Tembo anasema kuwa Mama Pima, kule kwa Mama Pima kulikuwa na harufu, uvundo, mkojo wa walevi, matope na kadhalika.
Kama hii wa kwa ufupi, yani hakuna baraka. Kumbe jana baraka.
Unaona mtu akiwa katika hali hili hujisahau hata kutunza usafi wa kimwili na kila kitu. Pia kuna kushindwa kutimiza majukumu ya kindoa. Kwa mfano tunamuona tembo anasema kwamba huenda mume wake usifanye kazi tena. Anasema sumu hiyo iliponiruha na huenda ujogo wangu ishani bwakora. Hivyo huweza kufanya mtu asiweze kutimiza majukumu yake, haswa sasa hapa nguvu za kiume zitaathirika. Pia kuna vifo. Tunaona Moshi akifa kwa sababu ya kunywa pombe haramu. Pia kuna kuvunjika kwa ndoa. Amy anaamua kuivunja ndoa yake kwa sababu ya kutowajibika kwa mumewe ambaye ni Bwana Tembo. Pia kuna kukamatwa. Tunaona Mama Pima anakamatwa na kufungwa kutokana na kifo cha Moshi kilichosababishwa na unywaji wa pombe haramu kwake. Pia tunaona unywaji pombe husababisha usherati. Pale ambapo tembo anashiriki mapenzi na Anjelika. Tunaona umeweza kujifunza. Tunaona kwamba madhara haya Weza kuwa ya kibinafsi, kijamii na kadhalika. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nahodha wako Bi Kerubo. Kwa heri.